Ilianzishwa tarehe 11 Februari 1935 na ni muda mrefu sana, miaka takriban 89. Mungu akijalia, panapo uhai, mwakani tutakuwa tunatimiza miaka 90. Kuna mambo mengi yamepita kwenye club, mengi sana. Kuanzishwa kwake, sababu ya kuanzishwa, chimbuko la kuanzishwa klabu hii, maisha yake katika safari ya miaka 89, wapi ilipotoka, wapi ilipita na leo iko hapa, nini kimejiri hapa katikati. Leo tutakwenda kukiona kupitia maandiko ambayo yamekusanywa kwenye karatasi na yakatengeneza kitabu cha historia ya klabu ya Young Africans. Niwakaribishe sana, sitaki niharibu uhondo. Twendeni tukafurahie tukio la leo ambalo litaendelea kubaki kwenye karatasi kwa muda mrefu. Tumedocument sehemu ndogo ya historia ya klabu hii. Wakati wazee wangu wanakiandika hichi kitabu, walikuja na proposal ya kutengeneza kitabu kisichopungua kurasa 600 700, na tukaona hapana, utakuwa ni mzigo mkubwa sana. Tuanze na hiki ambacho tunacho leo. Tutakuwa na kitabu chenye kurasa zaidi ya 251, tutaenda kukiona. Taarifa zilizokuwa humu ndani zimechakatwa na taarifa hizo ni sehemu ndogo ya historia ya klabu hii. Kama ninavyosema, tumekwenda kufungua milango ya kuweka rekodi, kuweka hivi vitu kwa maandishi ili jamii ya sasa na ya kesho iweze kupata hicho ambacho kilijiri katika klabu hii. Kwenye uhalisia, tungeweza kutengeneza kitabu kikubwa sana, tungeweza kutengeneza, tungechukua pages kadha wa kadha, lakini leo tumewaletea kitabu ambacho kinabeba sehemu kubwa ya historia ya klabu yetu, na niwahakikishia kwamba kitakuwa kitabu ambacho kitatumika kwa ajili ya kufundisha nini ambacho kilitokea na kuhabarisha kilichotokea nyuma, lakini pia kitabaki katika kumbukumbu za maktaba zetu. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana waliofanya kazi hii, na leo mtaiona hiyo kazi, nisiwaharibie uhondo. Karibuni sana kwenye hili tukio, twende kwa pamoja mpaka mwisho wa tukio hili ili muweze kukipata kitabu. Na tutatangaza njia za kupata kitabu hicho. Unaweza ukakipata kupitia hard copy ambazo leo mtaziona. Tuna level ya pili ya hard copy ambazo quality yake imetengenezwa hapa Tanzania, na tuna level ya tatu ya kuwa na soft copy ya kitabu hicho kwenye digital platforms, tukianza na application ya Club Young Africans. Immediately baada ya leo kuzinduliwa, kitabu hicho kitapatikana kwenye app, utaweza kukisoma kupitia pale kwa gharama ndogo sana. Na zaidi ya hapo, kopi zitasambazwa kwenye maktaba kadha wa kadha ili watu wanaopenda kusoma waweze kupata fursa hii. Lakini mligusia kuhusu documentary. Ni documentary ni eneo jingine zuri. Wako watu ambao sio wapenzi wa kusoma sana, tunayo documentary, na nisiwaharibie uhondo, pia ni tukio ambalo tutakalifanya kuonyesha nini ambacho tumekipitia katika msimu huu. Kwa hiyo muwe tayari pia kwa ajili ya documentary ya msimu huu ambao ni mwendelezo wa kile ambacho tulikifanya mwaka jana. Karibuni sana kwenye hafla hii na niwatakie jioni njema. Asante.